Akavimba uso, anaweza akavimba miguu, na wakati mwingine unapata shida kupumua kwa sababu ya yale maji kubaki kwenye mwili wao. Lakini pia mgonjwa anaweza akawa analalamika, anasikia uchovu sana kwa sababu ya zile sumu kubaki kwenye mwili wake. Lakini pia mgonjwa anaweza akawa na dalili ya kutapika, kichefuchefu, wengine wanakuwa na dalili kama za vidonda, anasikia kiungulia, pengine tumbo linaweza likajaa. Tofauti na hapo, pia mgonjwa ambaye ana matatizo haya ya figo anaweza akawa na dalili kama za kupungukiwa ugonjwa wa damu kama ambavyo nilivyotangulia kusema mwanzoni. Anaweza akawa anajisikia uchovu, labda kichwa kuuma, mapigo ya moyo kwenda kasi, kwa sababu figo inakuwa imeshindwa kutengeneza kile kichocheo kwa ajili ya kumsaidia kutengeneza chembechembe nyekundu za damu. Sio hivyo tu, mgonjwa wa figo anaweza pia akaonekana na dalili za kukojoa mara kwa mara, mara nyingi wakati wa usiku, au kukosa mkojo kabisa. Kwa hiyo ukiwa na dalili hizi ni vizuri kuhudhuria kituo cha afya ili uweze kufanyiwa vipimo na kupata matibabu. Kwa sasa ni nini matibabu? Tunaenda kwenye eneo la matibabu. Maradhi ya figo yanatibiwa vipi? Sasa katika eneo la matibabu limegawanyika pia katika eneo la maeneo mawili kwa kuangalia, je, kilichosababisha ni shida ya muda mrefu au ni shida ya muda mfupi. Kama ugonjwa ni mgonjwa wa muda mfupi au ni mshtuko tu wa ghafla wa figo, mara nyingi tunasema unatibu kile kisababishi. Kama ni mgonjwa amepata shida, labda alipoteza damu nyingi ikapelekea kwamba akapata shida ya figo, na hakikisha mgonjwa anapata damu ya kutosha. Lakini kama mgonjwa labda amepata malaria ndio imemsababishia akapata shida ya figo, na hakikisha kwamba unaitibu ile malaria. Kwa hiyo lakini kwa baadhi ya wagonjwa ambao wanapata mshtuko wa ghafla, inawezekana kabisa amepata mshtuko wa ghafla na figo zimeshindwa kabisa kufanya kazi. Kuna matibabu ambayo huwa tunayatoa kwa ajili ya kuzisaidia figo kuweza kuamka na kufanya kazi yake vizuri. Tunaita matibabu ya dialysis au matibabu ya kuchuja damu, ambako mashine inafanya kazi kama figo, damu yake inaingia, inachujwa, sumu zinaondolewa kwa kupitia mashine, na mgonjwa anakuwa anaangaliwa, ataendelea kufanya matibabu mpaka figo zitakapokuwa na uwezo wa kuamka na kufanya kazi yake vizuri. Lakini kwa wale ambao magonjwa yao ya figo ni ya muda mrefu au matatizo yao ni sugu, huwa tunaangalia ugonjwa, hatua ya ugonjwa ulipofikia. Matatizo ya figo haya yana hatua tano. Kuna hatua ya kwanza mpaka hatua ya tano. Hatua ya tano ni hatua ya mwisho kabisa ambayo itapelekea na figo kufeli kabisa, kushindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa mgonjwa ambaye yupo kwenye hatua ya kwanza mpaka hatua ya nne, huwa tunawafuatilia kliniki. Wanaangaliwa ni nini vinapelekea, inawezekana vikasababisha figo zikaendelea kuchoka zaidi. Unamwangalia maendeleo yake ya pressure, kama ni mgonjwa wa pressure, kama ni mgonjwa wa sukari, unaangalia maendeleo yake ya sukari, unahakikisha muda wote sukari yake inakuwa katika kiwango kinachotakiwa. Lakini pia tunaondoa vitu ambavyo vinaweza vikaonekana kuwa ni visababishi au vikapelekea figo ikazidi kuchoka zaidi au mgonjwa akaenda kwenye hatua ya mwisho kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unachokifanya, unaangalia dawa zake, kuna masharti ya chakula mgonjwa unampatia, lakini pia kuna baadhi ya dawa unamzuia mgonjwa asiendelee kutumia. Kwa hawa stage ya kwanza mpaka stage ya nne huwa tunawafuatilia kwanza, unazuia wasifike kwenye hatua ya mwisho mapema, kwa sababu tatizo lake ni sugu, unategemea kabisa ipo siku atafika kwenye hatua ya mwisho. Kwa hiyo unachokifanya, unazuia mgonjwa asifike kwenye hatua ya mwisho. Lakini pia hapa katika hii hatua ya kwanza mpaka hatua ya nne ya ugonjwa wao wanakuwa na zile complication au matokeo ya figo zao kushindwa kufanya kazi. Kama ambavyo nimesema, kuna wengine watakuwa na upungufu wa damu kwa sababu figo inashindwa kufanya kazi yake ya kutengeneza kile kichocheo cha kuambia mwili utengeneze chembechembe nyekundu za damu. Kwa wagonjwa kama hawa huwa tunawapatia dawa za kuwasaidia kuongeza damu, lakini pia kuna sindano ambazo huwa wanachomwa kwa ajili ambazo ni kama artificial hormones au ni vichocheo ambavyo vinakuwa vimetengenezwa kwa ajili ya kuwasaidia kuamsha mwili utengeneze chembechembe nyekundu za damu. Lakini pia wanakuwa na matatizo ya mifupa kama ambavyo nilisema kwamba figo, moja ya kazi ya figo huwa inatusaidia kutengeneza au inatusaidia katika kuimarisha mifupa kwa kutengeneza hii vitamini D ambayo moja kwa moja inasaidia katika afya ya mifupa. Kwa hiyo wengi huwa wanakuwa na hizi shida za mifupa. Kwa hiyo tunawapatia dawa supplement kwa ajili ya kuwasaidia kuimarisha mifupa yao. Sasa tukifika katika matibabu kabisa ya wagonjwa ambao wana matatizo sugu ya figo, matibabu kwa ujumla kabisa hufika katika stage ya mwisho au figo ikishindwa kabisa kufanya kazi au ufanisi wa figo ukiwa chini ya asilimia 15, ndio tunasema mgonjwa amefika kwenye end stage, yani hatua ya mwisho ya figo imeshindwa kabisa kufanya kazi. Matibabu huwa ni aina mbili. Hatua ya kwanza kabisa, mgonjwa anafanya matibabu haya ya kusafisha au dialysis, na Hatua ya pili kabisa, mgonjwa huwa anaandaliwa kwa ajili ya kufanya matibabu ya kupandikiza. Kama mgonjwa yuko chini ya umri wa miaka 60, huwa tunawashauri wapandikize figo zao. Kwa kama ana mtu ambaye anaweza akampa figo, anapewa figo, anaweza kuishi na ile figo moja. Lakini kwa wale ambao hawana uwezo wa kupewa figo, hawajaweza kupata mtu wa kuwapatia figo, huwa wanaendelea na ile matibabu ya kusafisha maisha yao yote. Sasa nini tunaweza tukafanya au unaweza ukafanya nini kuhakikisha kwamba unazilinda au unazikinga hizi figo zako, kuzitunza ili sije kaingia kwenye shida au haya maradhi ya figo? Hatua ya kwanza kama nilivyosema kwamba tafiti zinaonyesha kwamba wagonjwa ambao wana matatizo ya kuambukiza au magonjwa yasiyoambukiza kama pressure na sukari wapo kwenye hatari kubwa sana ya kupata matatizo ya figo. Kwa vile vile vitu vyote ambavyo vinaweza vikapelekea figo yako ikashindwa kufanya kazi ni vitu pia na kupelekea ukapata matatizo ya pressure au sukari ni vitu vya kuvizingatia sana. Kwanza kabisa, kwa wale ambao ni wagonjwa wa pressure na sukari wa muda mrefu, wanatakiwa wahudhurie kliniki zao vizuri na kuhakikisha kwamba pressure na sukari yao wakati wote inakuwa iko katika kiwango kinachotakiwa. Pressure au sukari ambayo haijakaa vizuri inazidi kuleta athari kubwa kwenye figo na wanaweza wakapelekea wakafika hatua ya mwisho kabisa figo zao zikashindwa kufanya kazi. Na kitu kingine cha pili, kwa utumiaji wa pombe, kama ambavyo nilivyoongelea mwanzo kuhusiana na visababishi vinavyoweza kupelekea mtu akapata matatizo haya ya figo, tunashauri kama ni mnywaji basi apunguze kiwango chake cha kunywa pombe au kuacha kabisa kama inawezekana kuacha kabisa. Lakini kuacha kabisa matumizi ya tumbaku au sigara, kuwa na tabia ya kufanya mazoezi, tunashauri angalau nusu saa hata siku 5 kwa wiki. Kuwa na muda unatenga nusu saa yako unafanya mazoezi angalau nusu saa. Lakini sio hivyo tu, tunashauri ulaji mzuri au kufuata ule mlo kamili ambao unashauriwa kuufuata. Tunashauri sahani ya mtu angalau nusu ya sahani yake iwe ni mboga za majani na matunda. Alafu nusu inayofuatia sasa ndio mtu anaweza akaweka chakula cha protini au wanga. Na kitu kingine, kuepuka matumizi ya chumvi nyingi. Kuna watu ambao wameshazoea katika milo yao wanaongeza chumvi, wanapenda kuongeza chumvi mezani. Kwa hiyo tunashauri sio vizuri kuongeza zile chumvi za mezani. Kwa tumia chumvi kiwango kidogo ili kuzuia usije kupata magonjwa ambayo sio ya kuambukiza ambayo yatakupelekea moja kwa moja kupata matatizo ya figo. Kitu kingine, kuepuka vyakula vyenye mafuta au utumiaji wa mafuta mengi kwenye vyakula. Kuna watu wameshazoea wanapenda kula vyakula vya kukaanga sana. Mtu anaweza akaamua kala chipsi, anakula kuku aliyekaangwa. Pia yale mafuta pia yanaweza akaleta shida kupelekea mgonjwa akapata haya magonjwa yasiyoambukiza kama pressure, ambayo moja kwa moja yakampelekea kupata haya magonjwa ya figo. Kitu kingine, kwa wagonjwa ambao wana maambukizi kwa mfano HIV, ni vizuri pia kufuatilia kliniki zao. Magonjwa kama ya hepatitis B, ni vizuri kuhudhuria kliniki zao kwa ajili ya kufuatilia, kufanya vipimo mara kwa mara, kuangalia pale ambapo watatambulika kwamba wana magonjwa ya figo wanabadilishiwa moja kwa moja. Kitu kingine, tunashauri unywaji wa maji. Tunasema kwamba binadamu anatakiwa anywe maji angalau lita 3 kwa siku kwa ajili ya kuzisaidia figo zake, ile kazi yake ya kuchuja iweze kufanya kazi yake nzuri ya kuchuja na kubalance kile kiwango cha maji mwilini. Kitu kingine katika upande wa vitu gani vya kuzingatia ili kuzuia usipate matatizo ya figo ni kuwa na tabia ya kufanya check up mara kwa mara. Tunashauri at least basi ufanye kipimo labda kuangalia figo zako at least mara moja kwa mwaka, au ukiweza unaweza kuwa unafanya mara mbili kwa mwaka ili uweze kugundulika mapema kama kuna tatizo la figo na uweze kupata matibabu haraka kabla hujafika kwenye hatua ya mwisho. Kwa kumalizia, ningependa kutoa msisitizo kwa vile ambavyo tumeongea kuhusiana na matumizi ya dawa holela, matumizi ya pombe. Unapojisikia pengine udhaifu au kuwa na dalili hizo ambazo nimezielezea za dalili za viashiria vya magonjwa ya figo, ni vizuri kuhudhuria kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kupata ushauri na kufanyika vipimo nini cha kufanya ili kukuzuia usije ukafika kwenye hatua ya mwisho haraka. Lakini pia tunatoa hizi huduma za kusafisha damu kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya figo, lakini pia tunatoa huduma za kliniki kuona wagonjwa wa nje, tunatoa huduma za uchunguzi kuangalia mtu mwenye viashiria vya magonjwa ya figo, lakini pia tunatoa huduma za ndani.